Yanga walikuwa wako chini ya Simba. Yanga alishinda mipira 12 ya juu ya kugombania, lakini Simba mipira 20. Kwa hiyo unaweza kaona hizo battle za mipira ya kugombania ndio ambazo huwa zinafanya sometimes mtu kushinda mechi. Kama unagombania mpira na kuuchukua, maana yake unaweza kuanzisha mashambulizi au ku control tempo ya mpira.
Ndio.
Ya, katika sehemu nyingine ni kuna blocks ambazo zilifanyika. Na hizi blocks nimeziunganisha za mashuti, lakini pia blocks za cross. Wote walifanya blocks 7. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kila mtu kwenye kumaka alikuwa yuko vizuri kumnyima mtu mpinzani wake nafasi. Lakini kona, yes, Yanga walikuwa na kona 7, Simba walipata kona moja tu, na kona ya Simba ilipatikana dakika 72.
Kona. Bwana wewe.
Kwa hiyo
Hii ni katika mchezo mzima.
mchezo mzima.
Bwana, Bwana Ahmed, unasikia hizi habari hizi?
Nasikia nazipata.
Nyama. Unajua tunaambiwa usajili wa bilioni 3 na mwekezaji unajua naye lakini lazima maneno haya baadaye tutakuja kuyajadili huko mwishoni huko. Wako unanitisha kona.
Ya, kona ilikuwa moja dakika hiyo, lakini pia Yanga walikamatwa kwenye mtego wa kuotea mara 6.
Ndio.
Yes, mara 6.
Mara 6.
Hapa Mzize hapa
Maana yake Mzize ikiwa Mzize mara 4.
Akichomoka.
mara nne.
Kila katika sita Mzize 4.
Dakika 6 hizo Mzize 4.
Jinsi gani alikuwa na hamu.
4.
Mzize kapiga shot on target. Mzize kakosa clear chance. Kwa unaona jinsi gani ambavyo Mzize anajipapatua kutaka kuibeba timu. Lakini kwa upande wa Simba ilikuwa ni moja tu ya Baleke. Muda alipoingia tu akawa amepata offside. Kwa hiyo unaweza kaona na matukio ambayo yalikuwa kwa mfano kwa dakika ni dakika 39 chasi ya Mzize, lakini kuna dakika ya 47 hii ilikuwa ni dakika ambayo imezua utata kwelikweli.
Ndio.
Kibu D na Aucho kiliumana pale, kila mtu anaongea kwake. Lakini mimi kama ningekuwa ni refa, lile ni tuta. Kwangu mimi ningekuwa ni refa,
Ungekuwa wewe sasa.
Kibudi kwa mwamuzi aliwanyima penalty.
lile ni tuta. Na mechi ile ile ingekuwa ni Simba au Yanga dhidi ya timu yangu ya KMC, lile ni tuta.
Kibu D na Aucho lile ni tuta.
Ni tuta. Na nimesema mechi ile ile ingekuwa ni Yanga au Simba dhidi ya timu yangu ya KMC, ni tuta lile. Wala mwamuzi apepesi macho, ni pale.
Baba. Mwamuzi bwana.
Na kuna baadhi ya matukio pia.
Unajua moja ya vitu ambavyo mimi pia vilinishtua, baadaye tutakuja kuizungumza swala la mwamuzi kwa sababu nisikukatisha hapa, ndio.
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya faulo kama ya Aziz Ki nje ya 18, unaona kabisa ni faulo, lakini mwamuzi, tunaendelea mbele na maisha yetu yanaendelea. Sasa naenda kwa shujaa wa mchezo mwenyewe. Huyu hawa ni makipa. Kwanza nitaanza na takwimu zao alafu nitakuja kummalizia Ali Salim.
Ndio.
Hizi ni takwimu za Diarra na Ali Salim, zimeandaliwa na kocha Abel. Huyu ni mtaalamu naye wa takwimu kwenye upande wa makocha tu, kwa upande wa makipa tu.
Makocha kakuandalia hizo akakuletea.
Yeye anadili na makipa tu.
Maana wewe huwezi ukawa unapiga kote kote, wewe makipa umo.
Lazima uachie na
Lazima uachie wenzio.
Na akitokea mtu mtaalamu wa viungo nitampa nafasi pia.
Utampa nafasi. Sasa kwa mujibu wa kocha Abel,
Yes, yes, yeye ana short pass ambazo Diarra amepiga, pasi ambazo ni pasi fupi, amepiga pasi 8, Ali Salim akipiga pasi 10. Mipira mirefu Diarra amepiga long balls 10, 5 zikipotea, Diarra amepiga mipira 4, mmoja tu ukipotea. Penalty amesave moja tu Diarra, 3 akisave Ali Salim.
Ndio.
Catching kwa maana ya kwenda kushika mpira, Diarra amefanya mara 5, Ali Salim mara 2. Throwing kwa kuanzisha mpira kwa kurusha mara 5 kwa mara 2, Diarra mara 5, Ali Salim mara 2. Saves, Diarra alikuwa hana save yoyote kwa sababu ile shuti la Chama lishika tu hivi. Tena mpira ulinasa, ni kama vile kuna gundi. Lakini kwa upande wa Ali Salim tuliona alivyouchafua mpira wa Mzize na kupelekea kona na kuendelea kuwaweka.
That save.
Yes.
Ile save ile. Da bwana.
Lakini kwa upande wa punching hakufanya punching yoyote Diarra. Ali Salim alifanya moja. 1v1 Diarra zilimtokea mara 2 na zile zote ni block.
Bana, bado tuko katika kick off, Na bado tunaziangalia takwimu na ndio
Ndio.
Bado tukipoza pia maumivu na Panadol Advance.
Panadol Advance, na mimi nimekuelezea, mimi nitakukabidhi hii nani box leo ili kina Rama Mapilau wakija hapa wapatie, maanake maumivu au baridi, unaamka amka hivi unajikunguta hivi unaona hali tete, basi wewe mpige na Panadol Advance.
Advance. Box lile. Kwa hiyo atakayejisikia homa homa, baridi, tutampatia.
Endelea baba.
Mimi naendelea. Sasa baada ya zile za ujumla Tunaangalia takwimu za Ally Salim katika michuano hii. Maana ni michuano sasa.
Eh.
Na hili ni kombe rasmi. Kuna wale walipiga kelele, oh, kombe la michuano hii.
Ehe.
Ally Salim bwana kapata dakika 180 kwa maana ya mechi mbili, na katika dakika hizo amegusa mpira mara 22, amefanya save moja na penati amezisave 4 katika ile mikwaju mitano mitano ile ya, na amepata clean sheet 2 huyu bwana Ally Salim. Ni amezua debate sana mara hivi mara vile, na anawapa watu mixed messages kwamba sometimes unaona kama hatoshi, lakini kwenye matukio kama haya unamwona anatosha, twende naye, vitu kama hivyo. Lakini pia ngao ya jamii sasa Simba na Yanga wamelevo wote wamechukua mara
Mm.
Mara 7.
7.
Bana, bado tuko katika kick off
Eh.
Ndio.
Na bado tunaziangalia takwimu na ndio
Mm. Bado tukipoza pia maumivu na Panadol Advance.
Panadol Advance na mimi nimekuelezea, mimi nitakukabidhi hii nani box leo ili kina Rama Mapilau wakija hapa wapatie maanake maumivu au baridi unaamka amka hivi unajikung'uta hivi unaona hali tete, basi wewe mpige na Panadol Advance.
Advance. Eh. Boxi lile. Eh. Kwa hiyo yote utakayejisikia homa homa, baridi, utampatia.
Endelea baba.
Mimi naendelea. Sasa baada ya zile za ujumla tunaangalia takwimu za Ally Salim katika michuano hii. Maana ni michuano sasa.
Eh.
Na hili ni kombe rasmi. Kuna wale walipiga kelele, oh, kombe la michuano hii. Ally Salim bwana kapata dakika 180 kwa maana ya mechi mbili, na katika dakika hizo amegusa mpira mara 22, amefanya save moja na penati amezisave 4 katika ile mikwaju mitano mitano ile ya, na amepata clean sheet 2 huyu bwana Ally Salim. Ni amezua debate sana mara hivi mara vile, na anawapa watu mixed messages kwamba sometimes unaona kama hatoshi, lakini kwenye matukio kama haya unamwona anatosha, twende naye, vitu kama hivyo. Lakini pia ngao ya jamii sasa Simba na Yanga wamelevo wote wamechukua mara
Mm.
Mara 7.
7. Wamelevo, lakini kwa mara ya kwanza Simba, sijui nisemeje, Simba unajua amechukua ubingwa wa ngao ya jamii bila kufunga goli ndani ya dakika 90.
Mm. Ndio.
Yes.
Mechi ya kwanza matuta ile.
Mechi ya kwanza ametoka 0-0, mechi ya pili 0-0, baadaye amekuwa makini kwenye matuta hivyo.
Bila bila, 0-0.
Lakini katika mikwaju 10 Ally Salim bwana yeye alisema siwezi kukubali hivi hivi, lazima nitagusa hata mmoja. Kwa Singida aligusa mmoja kule, kwa Yanga amegusa mitatu, na mipira mikwaju mitatu imeingia katika nyavu na mikwaju mingine mmoja kupigwa kwa upande wa Singida, lakini huku mingine imeenda.
Mm.
Imeenda bana.
Imeenda. Hii imeenda.
DJ Luka kutoka North Carolina kule Marekani yuko na sisi, anasema bwana, salamu kwa wote hapo studio, hakika Panadol Advance inasaidia.
Ndio. Aha.
Atakuwa shabiki wa Yanga huyo.
Amepiga kitu kule. Amepiga kitu.
Atakuwa shabiki wa Yanga.
Luka tena unauliza tena Luka ni Yanga wa kutupa. Luka ni Yanga.
Panado lazima ifanye kazi.
Luka bwana, Luka itafanya kazi bwana.
Sio mchezo.
Panado sinakuwa ni 1 mara 3, 2 mara 3 mara nyingi.
Mtu mzima mbili.
2 mara 3.
Mtu mzima mbili, mpige mbili
1 2.
2 mara
Mbili.
Luka.
3.
Basi mimi.